Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Petman wa Kuache.
Yop.
Ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na Wema Sepetu.
Hajaridhika tu anavyo comment kule.
Hajalizika.
Muomba naye. Ana mambo.
Yaani
Yaani katika watu ambao wamecomment leo sana, Petman ndo wa kwanza Tanzania.
Petimani. Inaonekana hata ajala.
Yaani hajazima data, yaani haja nani, yaani hajatoka mtandaoni, anazunguka. Maana siku hizi kuzima data ni dalili za umaskini. Hatuzimi data matajiri. Sasa lazima data, hiyo dalili moja wapo ya umaskini. Tafuta hela, utaambiwa tafuta hela.
No uzimaki.
Hamna kuzima data. Wanaambia tafuta hela. Usilale chumba kimoja na gesi. Umeona hiyo? Gesi ya kupikia ndio umelala humo humo. Bado maisha yako ni magumu. Kwa hiyo maana yake hapo na dalili moja hapo ya kuzima data ni umaskini huo. Tafuta hela, mimba itolewi. Natoa mimba yako huna hela. Ndio maana najuta kuzaa na huna hela.
Tafuta hela usilale chumba moja na gesi.
Na gesi wewe umekuwa hospitali. Tafuta hela, gesi inalala sehemu yake jikoni. Sasa unalala gesi iko hapa. Je, ukiungua ikikulipukia? Tafuta hela. Kwa hiyo jamaa of course leo ametembea sana. Ukiangalia page nyingi za mastaa akapita, anaangalia angalia, anaangalia huku na huku na huku.
Petman bwana ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu kuonekana katusiwa na Aristote. Amekuja hapa na kumposti Wema alafu na kusema kwamba moja kati ya ukatili mbaya duniani ambao umeleta matukio mengi ya kutisha na unaendelea kusababisha mambo mengi ya hatari katika maisha yetu sisi hapa duniani ni ukatili wa kihisia na ukatili wa kimtandao
Okay.
upelekeao mpaka vifo muda mwingine. Watu wanaijua hilo. Watu wanajiua kwa ukatili wa namna hiyo wengi sana duniani.
Sawa. Kumwandama mtu.
Kumwandama mtu,
Mtu anaishiwa raha kabisa. Alafu unakuta
ukatili wa kihisia na ukatili wa kimtandao.
Unajua mpaka kwa mfano nani ni Ruby alisema kwamba anataka kujinyonga. Kuna kipindi fulani ile maneno tu ya watu alifikia hatua akawaza kujiua.
Hapana, sio Ruby. Vanessa Mdee.
Na Ruby pia, Ruby alikuwa juzi kati alikuwa na Salama Jabir, alikuwa na kitu gani ambacho kutoka katika maisha ushawahi kufikia kujiua? Akasema kwamba yes, nishafikiria kujiua, lakini akasema kwamba siwezi kaongea. Sema hapana, inabidi uongee ili watu wengine pia wajifunze kwamba Ruby alitaka kujinyonga kwa sababu ya hiki na hiki na alishinda lile jaribu. Na akasema kwamba kwa sababu ya maneno ya watu. Mpaka nafikia hatua unajua hauna thamani, hauna maana yote katika dunia hii. Yaani yale maneno tu.
Vanessa alikunywa pombe. Dudu Baya anasema kwamba tunamkuta tunamwacha ba.
Yeah. Kwa manake Wema hujui mpaka kufikia hatua anaingia live, aliamua vitu, alijiuliza mambo mangapi pale. Mimi nifanye nini? Ninywe Kaivanti hata 8 mimi nijiue mapafu yaungue au nifanye nini sasa? Yaani maswali yalikuwa anajiuliza pale mpaka afikia tu kwanza kulia, niingie tu live. Niongee labda mashabiki zangu watani comfort, watanifariji. Na regret. Kwa sababu huwezi kujua Wema alikuwa anajiuliza nini. Mpaka sasa anaingia live, mtoto analia. Aliangalia ile video. Akasema kwamba akaangalia na comment watu wanacheka. Okay, sasa, kwenye video watu wanacheka, maana yake yani wananiona mimi kweli nimesha sina thamani. Labda tu nijiue wafurahi kwamba Wema Sepetu hayupo duniani. Labda ndio furaha yako. Na regret kuwa star. Aristotle yuko Bukoba anaogelea. Anatafuta Rwanda. Kwani Aristotle yuko mbali sana. Yaani kila akiangalia Insta anaangalia kwa jicho moja na jicho moja amefumba.
Kila mtu hamna ujumbe wa kusema wala Aristotle jamani.
Jamani mwacheni, yaani kila mtu ni hapa. Kuna mtu anaandika makala fupi maneno matatu. Kila mtu kuanzia maneno 1000, 2000, laki, yani kina Elizabeth Michael anaandika maneno 7,000.
Hata wale ambao hawajazoeleka kuandika magazeti.
Mtu anaandika gazeti. Hakuna mtu anaandika kinyonge. Yaani anakuwa anaangalia hivi amefumba macho, anaangalia kwa jicho moja afu anakuwa kwa mbali. Anaona ujumbe mrefu. Alisoma yote anaangalia ni refu, anazima simu, anaanza kuogelea, anatafuta Uganda. Mau mau huo. Hii itakuwa ni maji maji.
Acha kabisa.
Aristote. Sasa hivi tutamkutia Zambia. Utaikuta Igunga, msemo wa Harmonize.
PETMAN anaendelea kwa kusema kwamba tushasikia sana watu wengi wamejiua, wengine wamepoteza direction ya maisha kabisa kutokana na haya mambo. Naomba nitoe rai tu kama kijana ninayependa kuona kwamba naomba nitoe rai tu kama kijana ninayependa kuona tunakuwa na usawa wa kijinsia kwenye jamii na kupinga ukatili hasa kwa wanawake na watoto. Ifike mahali sisi kama vioo vya jamii tutumie umaarufu wetu kwenye kuelimisha mambo haya yasitokee, na tusiwe mstari wa mbele kufanya sie ndo chachu ya kufanyana ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu. Unaona kesi ilivyoletwa?
Hatari sana.
Sasa hivi ni ukatili wa kijinsia kwa wanawake.
Ukatili wa kijinsia kwenye jamii yetu itokomezwe.
Maanake tukomeza kwa nini? Kwa kutoa mfano.
Kwa kumweka ndani Aristote maskini.
Stop it.
Aristote kama atarudi aanze kuongea tena, anasema jamaa yule ni hatari. Kama atarudi ulayani aanze kuongea tena, Aristote atakuwa ni hatari. Mimi naamini sasa hivi kwanza hayupo. Tunaongea tu hapa, lakini mimi naamini Aristote kama mgenda kwa hayupo. Kwake. Hii kama isomi Zambia sasa hivi nitafuta Angola. Mimi nakwambia sasa hivi kama sio Zambia naitafuta Angola. Kama sio atakuwa Lesotho, yani nchi za mbali anajificha kabisa. Hela zote ambazo amepewa na Inioya anazitumia kwa ajili ya safari. Tutakutana huku Malawi. Hatari mno.
Anaendelea kusema kwamba nimeliona hili la dadangu Wema Sepetu linaloendelea kwenye mitandao, na niseme tu kwa niaba ya shirika letu la Sawa Tanzania, tunakemea vikali dhidi ya ukatili wa mitandaoni, hasa ukatili wa mitandaoni, online bullying. Anasema ni jambo kubwa kakaangu Aristote, ni jambo kubwa sana kakaangu Aristote umelifanya, umeomba radhi, ila iwe funzo kwa watu wengine wote. Tunaweza kuona ni jambo la kawaida, kumbe tunasababisha mambo makubwa kwenye maisha ya mtu mwingine. Kumbe tunasababisha mambo makubwa kwenye maisha ya mtu mwingine. Victim kwenye mabano. Stop online bullying. Akawatagi pale Sawa Tanzania, akamtagi Wema Sepetu, alafu akaweka funguo. Hey.
Kesi ifunguliwe. Yaani faili limefunguliwa. Tukutane gereza kuu.
Hakuna maana.
Si ndio maana funguo.
Hii ndio hivyo.
Tukutane Guantanamo, magereza kuu ya magereza ya dunia au The Hague au lazima mahakama kuu. Yaani hapa Aristote anasoma kama amefumba macho. Kuna message mengi hebu nisome.
Ila hapa naona amemsaidia kidogo kwamba ni jambo kubwa sana kakaangu alifanya la kuomba radhi, ila iwe funzo.
Kwa wengine msirudie.
Maka sasa hivi jamaa angekuwa amekaza vipi kuomba msamaha?
Yaani message ikiingia tu anakuwa anampa mtoto, nisome hiyo message ni ya nani? Naona hapa manamba namba inashangaa ngapi? 19. Inasemaje?
Hatari.
Aristote unahitajika sehemu nyingine.